Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao, na kama ni returning subscriber nashukuru sana kwa kurudi, na kama huja subscribe unasubiria nini? Please subscribe, bonyeza kengele pembeni ili uweze kupata notification muda wote nitakao post. Na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kukaanga cabbage, inaitwa cabbage stir fry, cabbage ambayo imekaangwa pamoja na fillet. Karibuni, karibuni sana. Mahitaji yetu ya leo ni kama yafuatavyo. Cha kwanza kabisa utahitaji cabbage ambayo mimi nimesha katakata kama unavyoona hapo. Pia utahitaji fillet. Nimetumia fillet ya nyama, nimeikatakata vipande na kuiosha, nimeweka kwenye bakuli langu. Ni safi. Cabbage yangu ni hiyo hapo tayari nimekatakata, ni cabbage nusu au kama una cabbage ile ndogo ni cabbage nzima. Pia nikatumia njegere. Njegere zangu ni chache sana, sio nyingi, ni kama robo kikombe. Hizo hapo tayari nimeshaziosha na kuzisafisha. Pia nitatumia kitunguu maji kizima, nitatumia ginger au tangawizi kipisi kimoja pamoja na kitunguu swaumu punje tatu kubwa. Nitatumia karoti nimezikatakata kwa nyembamba pamoja na hoho. Kama una hoho za njano, una hoho nyekundu ni vizuri zaidi kwa ajili ya kuweka rangi katika pishi lako. Pia nitatumia soy sauce. Kama una soy sauce unaweza ukaitumia. Soy sauce ni ya muhimu sana. Kama huna, naomba tafadhali utafute soy sauce. Pia nitatumia barbecue sauce. Tafadhali ninaomba ununue barbecue sauce kwa sababu pia inahitajika sana katika pishi letu la leo. Huwezi uka improvise hapa, lazima uwe na barbecue sauce. Na hizi zinapatikana supermarket. Ukienda ukiulizia utapata different kinds of barbecue sauce. Stir fry inahitaji kikaango cha namna hii. Kama huna hichi una frying ile kubwa zaidi ni vizuri zaidi, kwa sababu ni stir fry inahitaji kikaango cha namna hii. Kwa hiyo utachukua cha kwanza kikaango chako jikoni, kisha utaweka mafuta ya kutosha, utaacha yapate moto mpaka yataanza kufuka kama moshi. Baada ya hapo sasa ndipo utaweka nyama zako. Kikaango chako sasa kupata moto wa kutosha, kama unavyoona inaanza kufuka moshi, usiache kisije kaungua sana, kipate tu moto wa kutosha. Nitaweka sasa nyama yangu vizuri na kuanza kuikaanga. Kisha nitachukua tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambavyo nilikuwa nimevitonga pembeni, nitaweka katika nyama yangu. Nitaanza kuwa naikoroga, nitakoroga nyama vizuri, nitaacha jikoni mpaka iive kabisa, maji yote yakauke na yenyewe ianze kukaangika, ndipo nitakapoitoa. Kwa sababu nyama yangu ilipata supu nyingi, kwa hii supu sitaimwaga, nitachukua nitaweka pembeni katika kibakuli, nitaitumia baadaye. Baada ya hapo sasa nitaendelea kukaanga nyama yangu vizuri kwenye kikaango mpaka pale itakapoiva vizuri kabisa. Baada ya nyama yangu sasa kuiva, nitachukua sahani, nitaweka pembeni, nitamiminia nyama yangu yote, na baada ya hapo nitairudisha kikaango changu jikoni kwa ajili ya kuendelea na stage au step inayofuata. Nitaweka mafuta tena katika kikaango changu, mafuta ya kutosha. Nitaacha na yenyewe iendelee kupata moto, kisha nitachukua vitunguu vyangu na kuviweka katika kikaango na kuanza kuvikaanga. Kwa hiyo nitakaanga vitunguu vyangu vizuri kabisa, kisha nitachukua pamoja na garlic, pamoja na ginger, ile kitunguu saumu pamoja na tangawizi, nitaweka katika vitunguu vyangu ili na venyewe vianze kuiva pamoja na kitunguu saumu na garlic na ginger. Iva vizuri kitunguu saumu pamoja na Tangawizi pamoja na vitunguu. Sasa hapa vitu vinaanza kwenda haraka. Kila kitu chako hakikisha kwamba umeshaviandaa kama mimi nilivyokuwa nimeandaa. Kwa ni kuanza kuchanganya. Nitaanza kuweka karoti zote zilizobakia, hoho zote nitaweka. Nitaanza kukoroga vizuri. Kisha nitakuja kwa ajili ya kuweka njegere. Nitamimina njegere zangu zote saa hiyo hiyo nitaziweka na zenyewe. Kwa hiyo nitaanza kukaanga. At this point sasa unahitaji miko miwili ili kwa ajili ya kuweza kumanage kugeuza hichi chakula. Ukiwa na mwiko mmoja na ukiwa kwenye hii frying pan ya hivi ni inakuwa shida na unaweza ukamwaga chakula chako. Hii frying pan jamani, au wanaita karai watu wengine, sio bei ghali. Mimi nilinunua 1000. Mtu alikuwa anapitisha nikanunua kwa shilingi 1000. Sijui kwa sasa hivi ni itakuwa shilingi ngapi, maana ni muda kidogo na kama miaka 2 au 3 tangia nimeinunua. Kwa sio gharama hizi frying pan au hizi zinaitwa karai. Kwa hiyo tafuta kama unataka kama hii, ni nzuri sana, inasaidia sana katika kupika stir fry kama hivi, au unakaanga vitu kama samaki, unakaanga maandazi na vyakula vingine. Kwa hiyo nitakoroga, nitakoroga, nitakoroga vizuri ili na zenyewe zianze kuiva. Baada ya dakika kama 3 utaanza kuona kwamba zinaanza kuiva. Nitaanza sasa kuweka cabbage yangu. Cabbage yangu ni nyingi, kwa hiyo nitakuwa naweka kwa nini? Kwa awamu. Nitaweka kidogo, nitaanza kuchanganya pamoja na vitu vingine, nitarudi nitaongezea mpaka pale cabbage yote itakapoisha. Kwa hiyo cabbage yako ni vizuri ukiweka kwa awamu ili iwe rahisi kwa wewe kukoroga na kuchanganya vitu vyako. Na hapa ndipo unapoona kwamba miko miwili inahitajika, kwa sababu huwezi ukakoroga hivi vitu ukiwa na mwiko mmoja, itakuletea shida. Pia unaweza ukamwaga mwaga na ukashindwa kugeuza inavyotakiwa. Na kumbuka kwamba tunaweka moto wa high, usitumie moto mdogo ukiwa unapika hichi chakula. Hichi chakula kinahitaji moto mkali, ndio maana kinaitwa stir fry. Cha haraka, kinahitaji moto mkali kwenye karai na pia mafuta ya kutosha. Kwa hiyo nitaanza kukoroga kama hivyo, nitakuwa nikiongezea cabbage mpaka pale cabbage yangu itakapoisha. Baada ya kumaliza kuweka cabbage zangu zote, sasa nitaweka nyama zangu ambazo nilikuwa nimeziweka pembeni, nitazirudisha katika cabbage yangu, nitaanza kuchanganya. Yaani hapa ndo tunamalizia kupika. The smell in my kitchen, it's just amazing. Yaani jiko lote linanukia vizuri chakula hichi. Hii mboga jamani, jaribuni kuipika. Mtafurahi, mtaifurahi na familia yako na utairudia na kuirudia na kuirudia. Kwa hiyo nitaanza kuchanganya nyama zangu vizuri, nitachanganya, kisha baada ya kumaliza kuchanganya nitarudi kwa ajili ya next step. Kama mnakumbuka kuna ile supu yangu ilikuwa imebakishwa, nilikuwa nimeweka pembeni, sasa nitaichukua nitairudisha kwenye cabbage yangu. Kama huna supu pia ni sawa, sio lazima. Hii ni stage ambayo unaweza ukairuka. Lakini pia kama unayo supu ni vizuri, inaongeza flavor. Kwa hiyo nitarudisha supu yangu, nitakoroga na baada ya kumaliza kukoroga nitaendelea na step inayofuata. Nitachukua bakuli langu safi, kwenye bakuli nitaweka soy sauce. Hii soy sauce nimekadiria sawa sawa na kikombe kidogo, quarter cup, zile measuring cups. Pia nitaweka barbecue sauce, ambayo barbecue sauce ni sawa sawa na vijiko 2 vikubwa. Kwa hiyo nikishaweka nitachanganya vizuri, alafu nitaenda kuimimina kwenye cabbage yetu. Sasa hii ndio sauce ambayo itachukua hiyo cabbage to the next level. Kama una olive oil pia unaweza ukaweka katika hii sauce, alafu utaweka katika mboga yako. Hii sauce jamani wapendwa, it's everything kwenye mboga. Usipokuwa na hii sauce sawa sana unajidanganya tu, hauwezi ukapika hii stir fry ambavyo inatakiwa iwe. Nitaweka sauce yangu, nitaikoroga kama baada ya dakika 5, kila kitu, hata dakika 5 ni nyingi, dakika 2 au 3, kila kitu kitakuwa kiko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hii mboga ni nzuri sana, hii stir fry ni nzuri sana. Unaweza ukatumia kuipika stir fry hii kwa beef fillet ama unaweza ukatumia chicken fillet.
Ni nzuri sana sana sana. Yaani utaipenda na familia yako. Wale wa diet, hii ndo mboga sasa kwa ajili ya diet. Kwenye familia yako mtaipenda, mnaweza mkailia na vitafunwa kama chapati, maandazi, mnaweza mkailia na wali, mnaweza mkailia na ugali, vyovyote vile. Mimi na familia yangu tunaipenda sana hii stir fry, tunaipenda kuilia na wali. It's the best. Yaani ni nzuri, siwezi nikaongea vya kutosha kuhusu hii stir fry. Kama una hizi ingredients, please jaribu, hautajutia. Kama hupendi kula cabbage, pika hii stir fry na hakika utakula cabbage. Asante sana kama umeangalia video mpaka hapa. Ninaomba ulike, comment down below, share hii video, inasaidia sana kusupport channel yangu. Naomba msisahau kusubscribe kama wewe ni returning subscriber, nashukuru sana. Kama hujasubscribe, please naomba usubscribe. Karibu katika familia yetu. Hii channel ni kwa ajili ya mapishi, mapishi mazuri sana. Na kama kuna kitu chochote ambacho unahitaji nitengeneze, nimeona baadhi ya comment nazifanyia kazi, naombeni ucomment down below. Please msisahau kushare, msisahau kulike, inasaidia sana kwenye kusupport channel. See you next time. Bye bye.